Yes, bana, Januari hii ni dirisha dogo la usajili na limekuwa na kasi kweli kweli, huku majiant wa Tanzania Simba pamoja na Yanga wakikimbizana kwenye baadhi ya sajili. Kama kawaida tumekuwa tukifahamu kwamba dirisha likifunguliwa kila timu inakuwa na malengo yake, lakini Simba na Yanga mara nyingi wamekuwa wakikutana kwenye madirisha ya usajili, na mara nyingi timu moja ikimscout mchezaji basi timu nyingine ni rahisi kuweza kuintercept na kumwingilia mchezaji huyo. Kumekuwa na swala la Moses Phiri ambalo Moses amekuwa akihusishwa sana na kutua Simba tangu aje hapa Dar es Salaam, wakati ambapo alikuwa na Zanaco akacheza mechi ile ya siku ya kilele cha Mwananchi na alionyesha kiwango kizuri, na ilielezwa kwamba pengine Simba wangemsajili, lakini haikuwa hivyo katika dirisha kubwa. Baadaye tukasikia kwamba tetesi zinaeleza kwamba Moses atajiunga na Simba Januari, na kisha baadaye Young Africans wakaweza kuintercept deal hilo, na siku kadhaa zilizopita kuanzia Januari 3 hivi ilielezwa kwamba Engineer Hersi Said alikuwa kule nchini Zambia kwa ajili ya kuweza kufinalize mchakato huu, na taarifa ziliripotiwa yani kwamba Young Africans wameintercept deal la Moses Phiri na wako mbioni kuweza kulikamilisha. Mtu kama Privadinho aliweza kuripoti taarifa hizo. Ukipita mitandao mbalimbali ya wale ambao wanatoa tetesi za usajili pia waliweza kuripoti. Maulid Kitenge aliweza kuripoti pia story hiyo kwamba engineer yuko kule nchini Zambia na pengine anaweza kuintercept deal hilo na Moses Phiri akatua Jangwani, lakini hawakufanikiwa hivyo. Kwa sababu gani hawakufanikiwa? Hebu sikiliza hii.
Nini hiyo?
Yaani kwa mfano mimi nataka kumsajili Kiemba, yuko Kagera.
Mm.
Mimi niko Dar es Salaam. Naweza nikawasiliana na meneja wake, yani nikafanya mawasiliano kabla ya mimi kuanza kufunga safari hapa kwenda Kagera kule, alafu nafika kule nashindwa kukamilisha utaratibu wa Kiemba kumchukua na kurudi naye Dar es Salaam kwa ajili ya timu yangu.
Na hiyo sema mchakato tu, kwa sababu kusafiri sio dhambi. Inawezekana mlisha initiate mazungumzo before kwa umefika sehemu ambayo unalazimika kusafiri. Kwa wakati wa kufika, ukifika kule kwenye kumalizia mazungumzo sasa kwa kuonana, kwa sababu pia na jambo hili sensitive haliwezi kuishia kwa kuzungumza tu kwenye simu, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo litaanza mahala, afu kuna mahala itafika natakiwa mkutane physically sasa kwa ajili ya kulimaliza.
Mm.
Kwa hiyo by the time mnakwenda kukutana inawezekana mlikuwa mjafika mwisho. Kwa hiyo ndo mnakuja sasa ku negotiate kwa ajili ya kufikia mwafaka.
Mm.
Mnashindwa kukubaliana.
Yeah.
Sio?
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu.
Yeah.
Haujaona mtu anakataliwa kanisani bana. Wametoka nyumbani kujulikana ndoa inafungwa.
Kwa mbele ya padri bwana. Bwana ile. Hiyo sasa na ile mbele ya padri.
Nafikiri utakuwa umeipata scenario hiyo ambayo wameweza kuielezea hapo kina Shafi Dauda pamoja na Amri Kiemba na Alex Luambano. Issue ambayo ilikuwa inasemezana kwenye mitandao ya kijamii of course ni kwamba Engineer Hersi alitaka kuintercept hiyo deal ya Moses Phiri na akasafiri kutokea hapa Tanzania kuelekea kule nchini Zambia kwa ajili ya kuweza kukamilisha deal hilo, lakini baada ya kufika kule akakuta kwamba tayari Simba walimalizana na Moses Phiri na atasajiliwa katika dirisha kubwa, yani atatua Simba katika dirisha kubwa. Walisaini ile pre-contract baina ya Moses Phiri na Simba. Na kwa sababu gani Zanaco wamegoma kumwachia katika dirisha hili la usajili? Kwa sababu na wenyewe wako katika michuano ya kimataifa CAF Confederation Cup hatua ya makundi. Kwa hiyo na wao wanayo determinant ya kufanya vizuri, wanataka kufanya vizuri katika michuano hiyo na wanataka kusonga mbele na kuelekea hatua zinazofuata. Kwa hiyo wameona kumwachia mchezaji wao ambao ni key player katika team ni kitu ambacho sio kizuri, hata kama watapata dau zuri, lakini pengine muda wa kupata replacement ya kufanya mchezaji, kupata mchezaji mwingine ambaye atakuja kuvaa viatu vya Moses Phiri ndani ya Zanaco utakuwa ni mchache, na wanaweza wasifikie malengo yao kama timu ambayo wanakuwa wameweza kujipangia. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kutokea, lakini mwisho wa siku tuangalie uhalisia wa matukio haya. Tumekuwa tukizoea hivi vitu vikitokea hasa kwenye vilabu vyetu kama nilivyodokeza hapo awali kwamba mchezaji anawezekana amekuwa scouted pengine na timu moja, alafu timu nyingine inakuja ku intercept deal. Ni biashara of course ya mpira inafahamika, lakini kibongobongo tumeona kuna changamoto ya scouting kwa sababu mara kadhaa imekuwa ikitokea hivyo. Tukiona labda katika timu za wenzetu unaweza kuta kweli Manchester United wanamwania mchezaji mmoja pamoja na Chelsea au Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Bayern Munich wanamtaka mchezaji mmoja. Yawezekana iko hivyo, lakini kwa Bongo imekuwa kama Ni kasumba hivi, yani mchezaji akitakiwa upande mmoja na upande mwingine unakuja, na mchezaji mwingine akitakiwa upande huu na huu unataka kuingilia hilo dili na vitu kama hivyo. Imekuwa hivyo, yani kuna mahali inafika tunaona kwa kuwaridhisha mashabiki wetu ni lazima tusajili baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanawaniwa upande fulani. Kwa mfano Moses Phiri ametajwa sana Simba. Yani kwa mfano angesajiliwa Young Africans, hata kama angeenda kuwa flop, lakini mashabiki wangefurahia kwamba tumewapiga bao Simba katika kumnasa Moses Phiri. Hiyo kiushabiki ingeonekana mitandaoni, wengi wangetweet, wengine wangetengeneza posti za mitandaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Moses alikuwa anahusishwa na Simba, lakini Young Africans wamekuja na wakaweza kuinasa saini yake. Lakini ukiangalia Moses Phiri hata kwenye mahitaji ya Young Africans aingie au alikuwa hana mpango mwalimu Nasreddin Mohamed Nabi kutaka mtu kama Moses Phiri. Sijui kama alikuwa na mpango naye ama alikuwa hana mpango naye, lakini mwisho wa siku kuna zile politics za Simba na Yanga ambazo mara kadhaa zinakuwa zinaingilia baadhi ya vitu vingine, hata kama ni vya ufundi au vitu vingine ni mipango ilikuwa nje ya timu, inaweza ikaingilia na ikaweza kuharibia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo kwa jicho langu mimi nimeweza kuviona kwamba sometimes inawezekana timu fulani haina matakwa kabisa na mchezaji, lakini wakisikia mchezaji huyu anatakiwa na timu nyingine, basi wanaweza wakaingilia dili hilo na kumchukua hata akienda kukaa benchi, ili mradi tu wamewapiga bao timu nyingine. Kwa hiyo mara kadhaa inakuwa haina manufaa sana na timu, lakini pia hiyo inawapa maagent wale mawakala wanaowakilisha wachezaji na management zao, inawapa kiburi cha kupandisha bei. Kwa mfano ukitizama Moses Phiri kwa pengine Simba waliweza kufika naye labda dau labda let's say dola 100,000 au dola 50,000 za kuweza kumsaini aweze kuja Simba labda na mshahara labda wa dola 5,000 na kuendelea. Mfano huo, pengine Young Africans wakaja mezani, alafu basically watatoa dau ambalo ni kubwa kuliko la Simba ili waweze kumattract. Kwa hivyo mawakala huwa wanatumia hiyo trick na kuweza kuadjust pande zote mbili. Wanawaambia Simba, bana, Yanga wamekuja mezani, tunataka wameweka dau hili, sasa ongezeni dau ama tunaweza kumwachia aende Young Africans. Kwa hiyo wanaweza wakafanya hiyo twisting ya upande mwingine kuweza kuongeza dau na kutengeneza maslahi zaidi pengine ya yale ambayo mchezaji alikuwa anayataka, na hivyo inawezekana ikawa hivyo ikatengeneza klabu kuweza kutoa kiasi kikubwa cha fedha pengine kuliko ambavyo walijipanga kwa ajili ya kuweza kumsajili mchezaji yule. Ni changamoto hizo za mambo ya usajili, na thamani za wachezaji hawa zinapaishwa, majina yanakuwa makubwa kwa sababu tu ya hivi timu mbili kuweza kuwataka. Hebu nipe comment yako, sakata hili la Moses Phiri wewe unalizungumziaje mpaka lilivyokuja kumalizika?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.